Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako.
Siri yako. Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Nini shida?
Mpwako leo ndo nimempata kwenye simu. Kitale, utumbo anaonifanyia leo mimi sielewi hata kidogo kakangu. Eti anasema nani mpwako huyu asiolewe na huyu mwanaume. Ha?
Kwa sababu alizokupa?
Hakuna kaka.
Sasa hilo ndio nakutia pressure wewe.
Kaka bwana, hivi unaliona hilo dogo?
Dada, hilo linakupaje pressure? Kati ya sisi na Kitale nani kamzaa mwenzie?
Sawa, sisi ndo tulomzaa.
Haya, wewe Kitale alikwambia nataka azaliwe na wewe?
Hapana.
Wewe si ndio unataka kumzaa Kitale?
Ndio.
Sasa shida hapa iko wapi?
Sasa lakini mpwako ana fujo sana.
Dada, wewe mimi umenisahau? Umesahau vurugu zangu?
Sijasahau kakangu, sijakusahau.
Sasa wewe mwanao mimi ananiweza?
Lakini kaka, sawa.
Bwana, ile jambo linaendelea kama lilivyo, binti anaolewa, ndoa ipo na tunatamba nayo.
Kweli kaka? Basi mimi nikukubali kakangu.
Ndoa ipo na tunatamba nayo.
Hey, mama mwalika kwa ya nyumba vina ndulenge kuvungu pia.
Aya.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili,
Jamani, hamjambo ndugu zangu?
Hamjambo.
Karibuni.
Asante.
Haya jamani, mbona mmekuwa kimya kimya namna hiyo? Eh?
Umependeza.
Haya, asanteni na nyinyi pia mmependeza hivyo hivyo.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako.
Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Leta chai nyingine.
Mume wangu. Lakini sukari imeisha.
Kivile mimi. Hii chai hii
Mchai chai kidogo na majani ya ndimu.
Na giligilani kama naisikia.
Acha.
Hii kapika nani? Wewe kule ni Dar es Salaam kweli. Lakini hakuna tamu chai kama hii. Yenye kila kitu ndani yake. Yaani chai unaisikia mpaka katika akili na nyuma kabisa ya moyo na kwenye mishipa ya fahamu na damu.
Ili bwana jinga hili. Yaani hujaacha tu kivile babu yako.
Wewe bwana wewe. Yaani huyu ni nani?
Kumbe unasema kule na umeenda kuchukua maji eh?
Mimi nimeona nije nijisweke zangu huko kisimani. Sitaki hata kuonekana.
Ananichefua juu. Kila siku mwanangu mzuri, mimi si kitu ile karudi. Mara mwanangu ana bahati. Kwa bahati ipi ambayo sisi hatuna? Eh?
Uzuri wapi, bahati gani? Uchawi tu. Wewe utakuwa umetumia uchawi.
Wewe
Ndio, wewe hujui.
Yaani kwa kweli yule mama hapana. Huyo machozi.
Shoga yangu mimi nina wazo.
Eh?
Hivi kwa nini usifosi ukaingia kwenye chumba cha bibi harusi, ukachukua hata nyuzi, hata kucha tu, tukamfanyia shughuli?
Wewe Toba shoga yangu.
Ndio.
Tunawezaje muda huu?
We huwezi?
Mbona kama tumechelewa?
Tumechelewa nini?
Sema sawa. Kwambuki mimi sijawahi kushindwa na jambo ndugu wangu. Tulia kama moja nikufurahishe mchezo mimi nauchezesha hapa. Sitofia na sitoogopa. Nitafanya kama ulivyoniambia na nikishindwa udugu nachukua hizi. Si zinafaa eh?
Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Aya, kila mtu asili, kila mtu asili yao. Kila mtu yeye.
Mimi leo utanifuata polisi.
Kisa nini?
Yule mpo wangu Kitale anataka kuharibu shughuli ya dada yake.
Sababu?
Hizo sababu yeye mwenyewe ndo anajua.
Sasa wewe unataka kufanya nini?
Mimi nitachokifanya sitaki hata wewe uniambie. Sitaki kabisa uingilie. Ukiingilia ugomvi utamia kwako.
Sikiza ndugu yangu, nikwambie ukweli. Hasira hasara. Unaona? Utafanya jambo ambalo kesho utakuja kujuta. Alafu majuto ni mjukuu. Wewe ni mkubwa.
Lakini sio kwa jambo hili. Sio kwa jambo hili. Mimi yule Kitale atanitambua mimi nani.
Ni sawa, lakini nilichokushauri.
Yule atanitambua mimi nani. Mimi nikuta kuambia hivyo tu, lakini yule mimi atanitambua mimi nani.
Sawa, rafiki yangu, hizo
Oh, shemeji yako ndio mke wangu, nimemuoa kule.
Huyo ni kutoka katika ukoo wa nani hapa kijijini?
Bwana wewe wajui hawa kipindi kile sisi tunasoma hivi vidogo vidogo vinapita hapa vinakwenda kununua nani vitumbua. Kina mbonde kule bondeni kule kama unaenda kisimani.
Amekuwa mzuri sana,
Miaka mingi ndio maana wewe umemsahau.
ndio maana amekuwa tandam.
Mke wangu, huyu ni rafiki yangu Baba Haji Chivele. Huyu nimesoma naye mimi, alikuwa mtundu hapa shule. Alikuwa mkorofi. Lakini sasa hivi amehamia huko Dar es Salaam. Unajua wenzetu wenye familia mijini huko.
Wewe, mimi nimerudi. Nimerudi. Wewe unataka unywe hizi chai peke yako tu? Chai nzuri yenye harufu ya karafuu. Dar es Salaam ushaikataa. Na hii chai amepika yeye shemeji.
Amepika shemeji yako ndio.
Wewe.
Nilete mfuko niende nikachukue. Nilete mfuko nikachukue sukari.
Tandam.
Sawa.
Bwana we. Hujaacha mambo yako. Kwa hiyo yani wewe ndoa kabisa kabisa.
Nimefunga ndoa, tumelipa mahari ya kimila, tumefunga ndoa ya kidini. Ni mke wangu. Unajua huku kijijini mtu unapofikia barehe basi cha kwanza kabisa unaishi na mke.
Umefanya haraka sana. Umewahi mno.
Na wewe hapo hapo usiondoke. Kwani unakumbuka kweli kusuka pakacha wewe? Ulimalizie hili.
Sawa.
Somoe. We Somoe. Anakuja huyo hapo.
Nyie tena. Mmekutana. Kama kawaida yetu.
Au sijali. Somoe shoga yangu, na shida, naomba nipatie kiembe cha 100 sasa hivi nakuletea hela yako.
Sawa, haina shida.
Haya.
Mbuki, ukipata nafasi ya kuingia kwenye chumba cha bibi harusi, hakikisha unakata kucha.
Wewe tulia uone mimi mchezo unavyochezesha.
Haya.
Haya, asante.
Sawa, karibu.
Haya.
Kwaheri. Haya, bye.
Ulimalizie bwana hilo.
Haina shida. Kamuoaje? Yaani tunaishi mjini, unahangaika kila hoteli ili upate chai, lakini upate kilio maridhia na kuja kuipata kwetu kijijini. Chai tamu yenye kila kiungo na kiunganishi inayoweza kuishika akili. Hapana, hawezi kuoa. Anaoa vipi huyu mwanamke wangu? Shemeji, cheka naye, cheka cheka.
Shemeji.
Abe.
Shemeji, nimewahi kuzunguka kwenye ulimwengu huu na nimewaona wengi wanawake wenye sura na siha tofauti tofauti na wenye kujua hata mapishi, lakini leo nini kimenitokea?
Kwani sikukupa wewe?
Wewe ulikuwa nacho wewe?
Shoga yangu. Nitakuwa nimekidondosha.
Sasa tunafanyaje?
Subiri. Acha mimi niingie ndani, nitakueleza kila kitu.
Nakuaminia.
Shogile.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako?
Somoe, njoo haraka mji kwangu. Naam.
Shikamoo.
Marhaba za leo.
Salama. Mbona?
Yule bwana yuko hapo njiani. Muda sio mrefu atafika hapa kwako. Sasa akija, msimamo wako ni ule ule. Akija mwambie kwanza akaongee na mkewe. Mkewe atakapokubali kuongezewa mke wa pili, basi atoke kule mkewe aje hapa kwako. Akuthibitishe kwamba kweli nimeongea na mume wangu na kweli wewe olewa uwe mke mwenzangu wa pili. Umeshanielewa?
Sawa babu, nimekuelewa.
Haya.
Somoe.
Karibu.
Ndio maana mimi nakwambia unipe nafasi ili niwe na kutumbua tumbua vichunusi hivyo. Una sukari?
Sukari ipo.
Sawa. Sasa mbona unalichelewesha chelewesha bwana swala letu? Unajua mimi nataka niingie kwenye ndoa kwa haraka sana, niwe na wake wawili.
Samahani. Je, umemwambia mkeo kuhusu hili?
Tayari mimi nimeshamwambia tayari na amekubali. Amesema tuoane tu.
Jambo zuri. Ninachokuomba ni kitu kimoja. Unaweza kumwambia mkeo aje tuongee?
Aje kuzungumza na wewe?
Yeah, ili niweze kuamini kama umeongea naye.
Haya sawa, hebu nipimie sukari kwanza.
Shoga yangu.
Niambie.
Umependeza.
Asante.
Yaani gauni lako zuri.
Asante.
Basi shoga yangu mimi.
Una maneno wewe.
Na yaani umependeza, unajua umependeza wewe.
Asante.
Yaani umependeza sana shoga yangu. Wewe acha tu. Hongera udugu wangu, ila sasa ukienda huko situsahau wenzio, yaani tutakumisi.
Sawa, hata usijali. Tutakuwa tunawasiliana, si ndio?
Nitafurahi. Siku moja moja na mimi pengine nitakuja mjini nini.
Sawa.
Basi hebu niende shoga yangu. Sije nikafumwa hapa mambo yakawa mengi. Si unajua mama.
Haya, sawa.
Umependeza yani wewe. Haya bwana.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri Kila mtu asiri yako.
Siri yako. Siri yako. Siri yako.
Sikiliza mwanangu. Faster tumesichukui dakika nyingi, narudi sasa hivi. Nisubiri hapa hapa.
Nimewahi kunywa chai Nimewahi kuona vitu vitamu vitamu na kuvionja ladha yake, lakini leo imenijia kitu tofauti sana. Shemeji, unajua kupika na mashallah, umbile lako na sura yako ni vitu vile vinavyoshabihiana, lakini sio hivyo tu, yaani harufu yako na chai niliyokunywa ambayo uliweka virutubisho na ladha tofauti tofauti, giligilani, mdalasini, karafuu ya Zanzibar, unanukia hivyo hivyo. Mimi niliye mbele yako Baba Haji, sina ujanja mwingine wote, naomba kujisalimisha kwako na kwamba jimbo hili liko wazi. Nilitaka hapa nikifika kijijini nipite tu shwa, yaani kama nafanya maisha, lakini nipate mwanamke mzuri wa kuoa. Sasa kumbe mwanamke mwenyewe mzuri ni wewe shemeji. Mimi sasa sielewi. Ah, usikatae, usikatae, usikatae.
Bwana Walidi Abdallah Ismail,
Walid
Rebeka,
na kuozesha binti yangu Chozi binti Juma Kumtanda
ameenda kuoza Chozi Tanda kwa mahali mlokubaliana
kwa mahali mlokubaliana.
ndiyo nimekubali kumuoa Chozi binti Juma Kumtanda kwa mahali tuliokubaliana.
kumuoa Chozi binti Juma kwa mahali tulokubaliana. Mwite tena.
Bwana Walidi.
Kila mtu asili yake moyoni mwake.
Habari, ukiwa na laini ya Halotel unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 11,000 tu, na GB hizo zinadumu kwa muda wa miezi 8.
Yes, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Ukitaka kumpata Chris Bando, mpigie kwa namba 0717048048.
Au 0785 73 63 61.
Namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu, na endapo ukitaka kulipia bando lenyewe unaweza kutumia lipa namba na ukahakikisha majina yanatokea Christopher Luoga.
Ukishamaliza forward message ya muamala wako katika namba mojawapo ya Chris Bando, kisha subiri kuungwa tu.
Chris Bando.
Bei Kitonga.
Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asili Kila mtu asili yako.
Siri yako. Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako. Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asili yako. Kila mtu asili yako.